Yali hapo, pandeni muondoke. Waje hapo. Wanatafuta abiria ondoke. Napishana. Kate mkono leo na mzunguko huo, mzunguko karibu kilomita takriban 40. Zinaweza zikafika 40, kilomita 40 zinaweza zikafika.
Ukitembea lazima uwashe hazard. Treni inacheza. Yule nani yule jamaa yule nani anaitwa, jina lake limenitoka. Forget ya kwake. Naona hao jamaa wamepakia watu wawili wawili wabishi, wamefuatana kama watatu hivi kudadeki, hawataki kutoka katikati. Katikati kushabakia watu wawili panakuwa panaogopesha sana. Ukipakia watu ambao wenye akili wanakuambia toka toka, hataki kabisa. Sio kuzuri katikati. Lori haijawahi kuwa mizuri. Pakia wawili, mmoja kachomoa, kaenda wapi? Kachomoa yule kule mbele kabisa juu. Pembeni basi. Ah, huyo nao unazingua bwana, endesha pikipiki. Kama ulikuwa unaogopa si ungeenda kukaa service road kule. Chelewesha.
Bwana, sio anajionaje, sijui shenzi. Oh, wazee wa Vingunguti, Vingunguti stand up. Sawa, ni majaji. Inabidi niende hivi alafu ndo nirudi. Malamu. Lazima niende. Hii barabara hapa haijakamilika. Inabidi nichome huku. Lazima nirudie huku kwa maana kule ndo balaa yani. Huku ndo kidogo kuna nafuu sana. Rudia njia hii. Nichanganye kwenda kule mimi sasa hivi. Mbeya basi. Ah, shenzi kabisa.
Muuliza pale bwana, watafungua. Fungua, maana napita sasa hivi saa 1:30 hawajafungua, na si kama watafungua tena. Bana, wanaendelea kupumzika. Ndio maana zimepaki hapa, ndio maana nasema hapa kuna foleni, kuna nini, kumbe migari imepaki bwana. Shenzi kabisa mambo ya hapa bwana. Nasema hii migari labda imenaniliwa, kumbe imepaki kabisa. Nasema labda hizi gari hapa zina nini, kumbe zimepaki kabisa. Shenzi kabisa. Tulia basi tupite, tulia tupite. Mjinga anarudi nyuma, sio anaenda mbele. Sogea, maana hata haeleweki. Sababisha foleni tu hapa, kumbe migari imesimama tu hiyo, imefanya kama kituo pale. Mbavu. Twende. Anaweka gadi hapa, atakuwa mtu hawezi hata kupita hapa. Tulia, wanamzuia nani? Kuna treni inakuja, anarusha gari tunazuia.
Hata eleweki, unanyoosha unafanya nini? Zangu nyumbani bwana. Weka kati hapo tuondoke. Ah, muoga muoga mtu hapo. Huyu naye kainaniliu sana gari huko. Tulia basi tupite, umesogeza sana mgari wako huko. Kusababisha hatuwezi hata kupita bwana. Na mwingine huyo hapo huyo. Ah. Watu wenye magari makubwa hao wengine hao vijana vijana hawajui hata mahesabu hao. Sijui hata aone umekaa kimya, huyo analeta tu gari hilo. Unajifanya master. Wapi anakuona huyo? Naona endesho umepakiwa hata uongei. Ingia kule tu. Ingia.
Toke hapo. Toka huko. Uzuri wa magari makubwa bwana, akibana huku ameachia huku, hawezi kubana, labda aliweke upande kabisa, lakini hawezi kubana njia yote ikawa haiwezekani kupitika. Yani unaona kama hapa mwanangu, unachoma unapita mpaka juu kule, yaani unatoka, yani hawezi kubana njia yote. Unaona huu upenyo, pikipiki inapita inanyosha mpaka mwisho hivi. Hawa ndo madereva makini, yaani nafasi huku kaiacha na kule kaiacha. Sana madereva vijana vijana vichaa. Hii ngoma mpaka bandarini, unaenda wapi? Hii ngoma mpaka bandarini hiyo leo. Haisomi hiyo. Leo hiyo. Hiyo mpaka bandarini ya foleni. Kamifoni, angalia huyo. Akili zake zilivyo mbili. Naendesha pikipiki afu umeweka foni masikioni. Sikuelewi lengo lako cha kuvaa maski, unavaa masikio. Mwenye mjinga kaja kuziba njia tusika tumwana nane sijui. Wewe mwambie alete tu, akisikia pii. Leo hiyo kivumbi hatari. Maana hapa leo mwanzo mwisho mpaka bandarini, haisomi hiyo foleni mpaka bandarini na kesho tena.
Kwa wakati basi. Angalia wana mizigo yao. Unaenda wapi wewe? Hapo hapapitiki kabisa hapo. Ah, kubabaki. Ah, mbavu zao kabisa. Ingie pale bwana, twende pale hapa tutapoteza muda, dakika moja nyingi sana kwa pikipiki. Hakuna haja ya kuzunguka, la ninaingia hapo, naingia kati, maisha yanaendelea. Pambana na mambo yao. Kisha basi na wewe. Naona lemba lemba kinoma. Yo, leo hiyo sio mchezo. Ah. Twende twende pale, penyeza hapo. Ah, unaangalia wapi sijui wewe, njia hii hapa hiyo, unaangalia huko juu. Weka kitu hapo tuchomoe hiyo safari. Eh. Weka kabla ja.
Twende twende. Ah. Vuta basi na wewe. Ah, unaona sasa mpaka kachomoa huyo. Unaambiwa vuta mafuta hayo na anaenda kuziba njia huyo. Unaita urembo urembo bwana. Ah. Ah, unampigia honi ya nini sasa? Ungevuta pale sasa ingekuwa ushapita hapo. Unampigia honi za nini sasa hivi? Mwangalie na kofia chake. Sasa hivi utakuwa na akili sasa. Kwa mjinga aziba njia tu, hana lolote. Oh, tuachie